Yo my people, ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa napeana news ambazo zimekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na zimeweza kublow up kwa asilimia kubwa sana kutokana na kwamba direct zinawahusu macelebrity wakubwa ambao wamekuwa ni gumzo sana kutokea hapa 255, na hawa si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu ambaye of course naweza nikasema ni two pair ambao kwenye mahusiano ya kimapenzi ambao of course yamekuwa akienda viral kwa kiasi kikubwa sana kutokana na kwamba idadi kubwa ya watu imekuwa ikiwafuatilia chochote ambacho wakuwa wanakifanya basi kinakuwa kinapewa attention ambayo ni kubwa sana, na of course mahusiano yao bwana amekuwa na impact kubwa sana, lakini pia reaction kubwa sana ambayo of course imeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu. So kuna hii kitu ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii kutokana na kwamba inawahusu hawa macelebrity wawili ambao of course wamekuwa ni gumzo sana kwa kiasi kikubwa sana kutokana na hichi kitu ambacho kimeweza kuhappen ambacho kwa idadi kubwa ya watu kimeweza kuwapa ile huzuni kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia wengine pia kuweza kuwafurahisha kwa sababu sio kila mtu bwana anakuwepo anaenda vile ambavyo na situation ilivyo katika namna moja ama nyingine. So kuna issue ambayo imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii ya kwamba hawa watu wawili bwana wameweza kujikuta bwana mapenzi yao yameingia katika naweza nikasema level nyingine ambayo of course imeweza kuonyesha dhahiri shahiri kwamba wapo katika deep kwa asilimia kubwa sana mpaka kufika hatua bwana ya kuweza kujikuta kwamba wanaenda kubadilisha jina lile ambalo walikuwa nalo na kuliweka jina jingine. So hii ni moja kati ya kazi ambayo ni ngumu sana, japokuwa kitendo kama hicho bwana kimezua gumzo kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kuna haters wengi sana ambao wameweza kuona kwamba huenda hii issue ikawa ni serious zaidi, na of course ikaweza kufanyika kwa kiasi kikubwa sana na kuendelea kuwafanya pia hawa watu wawili wakaendelea kuwa pamoja sana. So kuna idadi kubwa ya watu ambao hawajaweza kufurahishwa na kitu hichi ambacho anaenda kukifanya Diamond Platnumz na Zuchu, lakini pia kuna idadi kubwa pia ya watu imeweza kufurahishwa na kitu hichi kwa sababu wamekuwa ni kama role models wa hawa watu kuweza kuangaliwa kwa kiasi kikubwa sana kutokana na harakati ambazo wanakuwa wanazifanya ambazo of course zinaonekana kama vile zinakuwa na impact kubwa sana. Ukimwangalia Diamond Platnumz bwana, katika mziki wake ameweza kuacha alama kubwa sana na anazidi pia kuendelea kufanya vizuri sana, kwa sababu naweza nikakukumbusha pia kwa mangoma ya mwisho aliweza kutoa basi ni remix video ya Komasava akiwa na Jason Derulo. Baada ya hapo akaweza kutease out kwamba kuna goma kali inaenda kuachiwa na moja kati ya super artist kutoka Morocco ambaye anaitwa Saidi Lamjarred, lakini bado hajaweza kuishia hapo bwana, ikaonekana kwamba bado yuko na album yake ambayo inakuja ambayo of course ina mawe makali sana, na moja kati ya jiwe ambalo limeweza kuangushwa kwenye album basi ni moja tu ambayo inaitwa Komasava. So hivi ni vitu vyote ambavyo vinakuonyesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo anazidi ku blow up kila siku, lakini ukiachana na hapo bwana, Jason Derulo ameweza kuperform ngoma Komasava alipokuwepo kwenye performance yake kubwa zaidi nchini Italy. So hii inakuonyesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo mziki wa Diamond Platnumz unazidi kwenda viral na kuweza kuvunja kwa asilimia kubwa sana, lakini nakukumbusha zaidi ni kukumbusha kwamba vile Chris Brown ambaye ni mmoja kati ya maartist wakubwa pia naye bwana aliweza kuiperform kuicheza hii ngoma ya Komasava. So ule ukubwa wake unazidi kujidhihirisha na unazidi kuonekana kwamba kweli Diamond Platnumz ni mmoja kati ya maartist ambao wamekuwa wakienda viral na ukubwa wake unazidi kuwa mkubwa sana. So kadri anavyozidi kuwa mkubwa pia kuna idadi kubwa ya watu ambao wanazidi kumpenda kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia kuna idadi kubwa ya watu pia inakuwa inazidi kuchukia zile movies ambazo anakuwa anazifanya. So kuna idadi kubwa pia ya wanawake wengi ambao wanakuwa na wish kutaka kuwa na Diamond Platnumz, na hawa bwana ukiweza kumweka na kumtanguliza mwanadada ambaye anaitwa Tanashadona ambaye of course anahitaji kuweza kurudisha mahusiano yake kwa Diamond Platnumz kutokana na several reason ambazo ameonekana yuko nazo, na huyu ni mwanadada ambaye alikuwepo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kwa kipindi cha nyuma, lakini wakaweza kuachana kutokana na several reason ambazo ziliweza kutokea kwenye mahusiano yake na kujikuta kwamba wakaweza kupishana kwenye mawili na matatu, na mwisho siku kila mmoja akaenda sehemu yake. Diamond Platnumz akabaki 255, lakini katika upande wa Tanashadona akaweza kukula flight na kuweza kufika pale kipande cha 254 ambako huko ndiko ambako huwa mara nyingi anafanya deal zake na kuhakikisha maisha yake yanakuwa yanaenda, kwa sababu ndio homeland kwenyewe. So imekuwa ni gumzo sana kutokana na issue ambayo inaendelea baina ya Diamond Platnumz na Zuchu baada ya kuweka wazi jambo hili ambalo limeweza kushangaza idadi kubwa ya watu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambazo zimeweza kublow up kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kuacha alama ambayo ni kubwa sana na kuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana kutokana na kwamba direct inamhusu huyu celebrity ambaye ameweza kumake headline kwa kiasi kikubwa sana kwa kuweza kureveal maisha yake kwa public na kuwa ni role model wa idadi kubwa ya watu. So kitu ambacho kimehappen baada ya Diamond Platnumz kuweza kuthibitisha kwamba anaenda kufunga ndoa na Zuchu kwa sababu amesha agree kwamba Zuchu ni mke wake. So hii ni moja katika taarifa ambazo zimeonekana ni nzito zaidi, na kwa upande wa Zuchu zimekuwa zina impact ambayo ni positive kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hii ilikuwa ni ndoto ya muda mrefu sana ya Zuchu kuhitaji kuweza kujikuta kwamba anakuja kuolewa na Diamond Platnumz na mwisho siku pia aweze kujenga familia, kuweza kuzaa watoto wengi sana na Diamond Platnumz ambaye of course anahitaji kuweza kuvunja ile rekodi ambayo imeweza kuwekwa na wake wenza wa Diamond Platnumz, nikimzungumzia kati ya Zari the Boss Lady na Tanashadona, kwa sababu kwa upande wa Zari the Boss Lady amefanikiwa kupata watoto wawili na Diamond Platnumz ambao anaitwa Tiffah na Nillan, lakini kwa upande wa Tanashadona amefanikiwa kuweza kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior. So Zuchu ana wish kutaka kuvunja ile record, na of course ukiangalia umri wake kama akiwahi right now basi anaweza kufanikiwa kuweza kuvunja zile rekodi za kuweza kupata watoto wengi sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia kama akichelewa basi huenda ikawa imemla akashindwa kuweza kufikisha hiyo ndoto kutokana na kwamba age yake pia imekuwa ni changamoto kwa kiasi kikubwa sana sana sana, na kuweza kuonekana kwamba imekuwa ikifanya pia baadhi ya vitu kutokwenda katika namna yake inayotakiwa. That's why amekuwa akimpa pressure kubwa sana Diamond Platnumz kuhakikisha kwamba anataka kumuoa, lakini pia akaweze kumpatia pia mtoto au watoto au familia kubwa zaidi, ili aweze kujikuta kwamba na yeye anaishi katika ile ndoto yake ambayo imekuwa ikimsumbua kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu kila binadamu yuko na malengo yake, na of course huwa ana wish kutaka kuyatimiza ili aone kwamba yeye kweli ameweza kufika ile target ambayo alikuwa anaiwish kwa kipindi cha muda mrefu sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.